Na hapa naona kuna swali linasema, naam, swali linasema kuna mwanamke amewakusanya wanawake wenzie nyumbani kwake anawasalisha tarawih. Je, jambo hili lipoje kisheria? Nasema ni jambo ambalo halina tatizo, ni jaiz, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie msiwakataze wanawake kuja katika misikiti, msiwakataze. Akasema wabuyutuhunna khairul lahunna, lakini kuswali nyumbani kwao ni bora zaidi kwao. Kwa hiyo ikiwa wao wamekusanyana na wanaswali nyumbani huko wenyewe kwa wenyewe, mmoja miongoni mwao anakuwa ni imamu anawaswalisha, tena anasimama katikati tu, yani ndani ya safu yao, hajitokezi kama mwanaume. Hili ni jambo ambalo liko tu sawa sawa. Maanake hofu yako, je, hii likoje kisheria? Ni jambo ambalo linakubalika kisheria, halina tatizo kuliko kuja msikitini. Hata kama akija sio mbaya, lakini Mtume anasema nyumbani kwao ndio vizuri zaidi, na ikizingatiwa kwamba hii Mtume alikuwa anazungumza katika mji wa Madina, na msikiti wake ukiswali swala moja ni kama umeswali swala 1000, lakini bado akaona na akaongoza kwamba wakiswali nyumbani ni vizuri zaidi. Na ikitokea kwamba anakuja msikitini, basi ni kama alivyosema idha sta'adhanat ahadakum imra'atuhu ila almasjid, itakapokuwa mmoja wenu anaombwa ruhusa na mkewe kuja msikitini, Mtume asema fala yamna'aha, basi asimzuie. Yani kama atakuja msikitini ni lazima apate ruhusa ya mumewe. Haina tu kwamba si msikitini, msikitini nako niombe ruhusa. Mumeo ndiye msimamizi kwako. Mke hataki kutoka kama unavyoona hapa yatajwa msikitini, kwa maana kwenda nyumbani kwa jirani au sijui kwa shangazi, kwa dada, kwa nani, hilo ni zaidi. Msikitini ambako ni nyumba ya Allah ametakiwa aombe ruhusa ya mume, na kule ni msikitini. Hakuna wasiwasi, hakuna mambo ya maneno ya ovyo ovyo, wala nini wanaita nini ile umbea, wala hakuna nini. Msikitini, msikitini sehemu ya ibada, sembuse sehemu ambayo mume anahisi kwamba wale bwana wakikutana kule wanayozungumza zungumza kwa kweli hata sio mazuri, basi hiyo ni zaidi. Na akikwambia usiende, ni haki yake, ni haki yake kukwambia usiende anapoona kwamba kwenda kwako kule itakuwa kunaweza kufungua mlango wa shari. Naam, lakini kama hakuna sababu ya kumzuia na ni sehemu salama na huenda akapata faida, amruhusu, kama ambavyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuongoza kwamba akiomba ruhusa kuja msikitini kwa sababu ni sehemu ya kheri, atakuja kupata faida fulani, basi Mtume akatwambia fala yamnaaha, basi asimzuie. Lakini maelezo niliyotanguliza yaeleweke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.